Jinsi makaa ya mawe yanavyochimbwa hadi kumfikia mteja kutoka mgodi wa Ngaka uliopo wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma, takribani kilomita 1100 kutoka jiji ya kibiashara Dar es Salaam. Mgodi huu unaendeshwa kwa ubia baina ya Shirika Taifa ya Maendeleo NDC na Intra Energy Corporation ya Australia, ambao kwa pamoja wanaunda kampuni ya Tancoal Energy Limited maarufu kama Tancoal.
Nipo katika mgodi wa Ngaka na nitaelezea kwa kifupi ni namna gani tunaweza kupata mkaa kwa ajili ya kuweza kupeleka kwa wateja wetu. Mkaa unapatikana kutokana na machimbo ambayo tumeanzisha. Uchimbaji unafanyika kwa kuchimba, kuchoronga, kuweka vilipukizi na kuweza kufanya mlipuko kuweza kutoa mawe ambayo ni madini yetu ya makaa kutoka katika mchanga. Mapande haya yanakuwa ni mapande makubwa ambayo hatuwezi kuyapeleka kwa mteja moja kwa moja. Tukiyachukua hapa tunayasafirisha mpaka processing plant, ambapo hapo sasa tunaenda kutengeneza kupata final product ambayo itaweza kwenda kwa mteja. Kinachofanyika processing plant, baada ya kuchukua mawe yetu ambayo ni makubwa, tunaenda kuyapeleka sehemu ya kwanza ambapo ni crusher. Crusher hapa ni kazi yake ni kuvunja yale mapande makubwa makubwa kuwa katika manageable size, katika size ndogo ndogo ambazo tunaweza tukazi handle vizuri. Tukitoka katika crusher inakuja sehemu ya pili ambapo ni screen. Screen imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni oversize, ya pili ni intermediate na sehemu ya tatu ni undersize. Sehemu ya juu kabisa ni ile ambapo itaruhusu madini yetu ambayo ni makaa ya mawe yale makubwa zaidi kuliko size ya screen kuweza kupita juu, na yale madogo yataweza kupenya kuingia size ya katikati. Sehemu hii ya makubwa ya juu yataenda upande mmoja, na sehemu hii ya katikati nayo pia itachuja tena kwa mara ya pili, ambapo itaruhusu zile particle ndogo ndogo kupenya na saizi ya kati kuweza kwenda upande mwingine na zile saizi ndogo ndogo kwenda upande mwingine. Kwa hiyo tunapata sehemu tatu kutokana na hii processing plant, kutokana na size tunaweza kuzitenganisha hizi coal zetu katika magredi tatu tofauti: gredi kubwa, gredi ya katikati na gredi ndogo kama tulivyoona.
Jiunge nasi kuijenga Tanzania ya viwanda.